Karibu sana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na mazoezi ya kuelekea mchezo wa kesho. Tunaahidi mashabiki wetu kwamba waondoe hofu, waje kwa wingi uwanjani kesho, na imani IHEFU wataweza kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Asante.
Sawa. Bakari anasema IHEFU hawatoki kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kutotoka maana yake ni kupoteza. Karibuni kwa maswali. Karibu sana.
Nahodha, mchezo wa kesho utanogesha safari yenu kwenda kutafuta ubingwa baada ya kutoa ubingwa kwenye msimu mliotoka nao msimu uliopita. Mkiwa kambini, mnazungumziaje ama mnazungumza nini kwanza kuelekea ubingwa, lakini pia kwa maana kila mechi imekuwa ni yenu?
Sisi kama wachezaji, kila mechi kwetu ni mechi muhimu. Hatuangalii kwamba ni IHEFU, hatuangalii timu gani yoyote, sisi tunawekewa umuhimu katika mechi yoyote. Kwa hiyo kama wachezaji, mchezo wa kesho ni muhimu kwetu 100%. Lazima kesho tupate ushindi tuweze kujiweka sehemu nzuri na kuweza kutetea ubingwa wetu.
Asante. Swali la kwanza limekwenda hivyo na bila shaka limejibiwa vema na Captain Bakari Nondo. Swali la pili kwake. Nakaribisha swali la pili. Sawa, tuanze hapa kisha tutarejea pale.
Kwa mashabiki pia naona maswali ambayo wanauliza kwa Ally Kamwe, meneja afisa habari, alisema yeye ataanza kushangilia kuanzia goli la 7. Vipi kwa upande wenu nyinyi wachezaji, mtaanza kushangilia goli la ngapi?
Yeye kasema kwa Ally Kamwe unaweza kushangilia goli la 7. Sisi hata goli moja, sisi shida yetu pointi 3 tu. Hatuangalii kwa magoli matano, manne, hata ufunga goli 10, pointi ni 3 tu. Kwa maana likiingia moja sisi tutashangilia.
Sawa, swali. Karibu, karibu.
Bakari Nondo, wakati unazungumza unasema kwamba mmejiandaa na IHEFU hawataweza kutoka. IHEFU pia wametoka hapo wamezungumza kwamba Yanga pia hamtaenda kutoka kwenye mchezo wa kesho. Cha tofauti kipi ambacho mnadhani mtaenda kukifanya ukiwa nahodha, lakini pia timu nzima kesho mnaenda kupata ushindi?
Kama wamesema sisi tutatoka na wao tunawaambia kwamba hawatotoka. Sisi tumejiandaa vizuri, kisha tunaweza kuonyesha mpira mzuri, performance yetu iweze kuwa juu na imani IHEFU tutaweza kuwafunga kesho.
Swali la bonus kwake Captain. Captain yuko hapa. Amenidokeza kwamba anasubiri maswali mengine mengi tu inavyowezekana. Sasa sioni mikono kwenu wanahabari.
Mkono wale kule.
Captain ana ugwadu na hayo maswali yenu. Karibu sana.
Captain,
Naam.
umetoka kwenye Mapinduzi kule hamkufanya vizuri, ingawa ilikuwa na visingizio vingi, wachezaji waliopelekwa sijui ni wa aina gani na vitu kama hivyo, lakini narudi kwenye ligi kuu Tanzania bara, mashabiki wanasubiri sasa kile ambacho mlikizungumza kule, na hii timu ambayo mnaenda kucheza nayo ni ile ambayo iliharibu unbeaten yenu. Vipi kama wachezaji mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnaweza kufanya vizuri zaidi na kuwarudisha mashabiki ambao pengine walikata tamaa wakarudi kwenye morali yao ya kawaida?
Sisi tunachoambia mashabiki tu kwamba wasikate tamaa, kesho jitokeze kwa wingi waje uwanjani. Wataona timu yao itakavyocheza na kuweza kuperform vizuri.
Sawa, tutapokea swali la mwisho. Swali la mwisho hapo kabla sijawaruhusu warejee kambini kwa ajili ya maandalizi. Karibu.
Captain, kipindi tunacheza mpira mchezaji muhimu akikosekana kwenye kikosi chetu, kuna hali ambayo tunaipata sisi kama wachezaji enzi hizo. Sasa kesho mnamkosa Aziz Ki, mchezaji ambaye ameonekana kuwa na impact sana kwenye mchezo hivi karibuni. Nyinyi kama wachezaji mnaingia mkiwa na hali gani kumkosa mtu kama Aziz?
Kwa timu sasa iliyokuwepo Yanga haina mchezaji muhimu zaidi ya wachezaji wote waliokuwepo. Tunategemeana na kuonyesha kila mmoja ubora wake, ndio maana timu inaweza kupata matokeo. Kwamba Aziz Ki yupo, ataingia mwingi katika nafasi na atafanya vizuri zaidi ya Aziz Ki kesho, Mungu akipenda.
Captain, umetisha sana leo. Tuma salamu kwa mashabiki wa Yanga.
Sisi tunawaambia tu kwamba mashabiki waje kwa wingi. Waje kwa wingi, kuna timu ya mzunguko wa pili inaendelea, tutacheza na IHEFU, basi wajitokeze kwa wingi waje uwanjani kesho.
Asante sana na tumefikia mwisho wa mkutano wetu kuelekea mchezo namba 160 wa Ligi Kuu ya NBC, na mimi niwatakie mchezo mwema hiyo kesho. Tukutane Benjamin Mkapa. Mchezo huu unakwenda kuchezwa kwenye uwanja wa Benjamin.